Karibu tena mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, langu jina Awadhi Sawaram, na leo hii nipo mkoa wa Kaskazini Unguja katika kijiji cha Mwembe Tondoo. Huku tupo katika shughuli kidogo, shughuli ya sherehe, tunaadhimisha miaka 11 ya kaka.
Ya upingaji wa udhalilishaji ya Baraza la Watoto.
Kabla hapo, nani jina?
Naitwa Musa Maabadi Mdungi, lakini pia unaweza kuniita kama Teacher Moyo.
Moyo.
Yes.
Okay. Jina la Picha Moyo.
Yeah.
Picha Moyo.
Yeah.
Tumeona mkusanyiko mkubwa sana wa watu hapa na hususani hasa ni watoto wadogo.
Ndio.
Ni nini hasa maana ya mkusanyiko huu ama sherehe hizi?
Kwanza nashukuru sana kwa kunipa fursa hii na kunipa nafasi kama hii. Mkusanyiko huu umekuja hapa kwa sababu ya kuhamasisha. Unajua uhamasishaji upo kila sehemu, na tunaanza kuwafunza wakiwa wadogo sana, ili hata wakiwa wakubwa tayari zile hamasa ziweze kuingia vizuri. Na nikisema hamasa namaanisha kwamba ni hamasa ile ya kupinga udhalilishaji, ndiyo tunaofundisha hapa, na ndio maana tukakusanyika hapa kwa ajili ya kuja kutoa mafunzo ya upingaji wa udhalilishaji.
Na ukiachana na huo udhalilishaji ambao mnapinga nyinyi hapa, ni kipi hasa mlikuwa mmeenda deep zaidi? Yaani katika udhalilishaji ambao mnapinga, udhalilishaji wa design gani ambao mnapinga zaidi? Kwa sababu tumezalishaji kwa aina nyingi sana.
Ndio.
Sasa upi ambao nyinyi mnaukemea zaidi?
Sawa, udhalilishaji ambao sisi tunaokemea zaidi ni watoto kunyanyasa, kupatiwa ile haki yao sio ya msingi, kwa sababu kuna baadhi ya wazazi wanakosesha wale watoto wakiwa wadogo sana, hususan ambao wale ni watoto wa kulea. Sawa, ndio hapa leo tuliokuja kukomesha hapa, ili waweze na wao wapate ile hamasa, kwa sababu kuna baadhi ya wazazi wakiona kwamba wamepata watoto wa kulea wanapenda sana kuwanyanyasa kwa sababu sio watoto wao, ni watoto wa kulea, na ndio huu tuliokuja kufundisha leo hapa.
Okay, mpenzi mtazamaji, hii ni The Planet Media. Langu jina Awadhi Sawaram, bado niko hapa Mwembe Tondoo, mkoa wa Kaskazini Unguja, huku visiwani vya Zanzibar. Na leo hii kama nilivyokuambia, tumekuja kutembelea hapa katika sherehe ambazo wanaadhimisha miaka 11 katika vikundi vyao vya unyanyasaji wa kijinsia. Na bado sijaishia hapa, hayo na mengine mengi utapata tutapoendelea mbele, na usiache kuwa nasi kuanzia sasa hadi pale tamati ya kipindi chetu.
Yes.
Mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, katika kupita pita kwangu sikuona vyema kuacha hivi hivi pasi na kukutana na mratibu, na huyu hapa niko naye, naye atatuelezea machache aliyokuwa nayo ili kuweka sawa mambo. Karibu.
Mimi ni mratibu wa wanawake na watoto katika shehia ya Mkokotoni.
Ndio.
Leo nimefurahika sana tena sana, kwa sababu wanangu kila siku walikuwa wakinikera, watoto wangu wa baraza kila siku walikuwa wanatukera, tutoe katika jamii na sisi tuonekane, tutoe katika jamii na sisi tuonekane.
Ndio.
Kwa maana hiyo nikawafundisha mchezo wa kuigiza, utenzi na baadhi ya vitu vingine. Badala ya kuwafundisha hapo, ikanibidi mie nipite katika zile sehemu husika mpaka nifanikishe hili neno letu liwe. Na nikapita sehemu husika, nikapita baraza la mji, nikatoka, nikaenda kwa mkuu wa wilaya, nikatoka, nikaenda kwa mkuu wa mkoa. Lakini bahati nzuri ama bahati mbaya, hili suala letu kumbe tungeliweka siku za kazi kuliko kuliweka siku za wikendi. Kwa maana hiyo, lakini pia nashukuru tumefarijika, wananchi wamekuja na mabaraza wenzangu, japo hayakupata habari yote, lakini alopata yamekuja kufanikisha shughuli yetu hii leo adhimu.
Ndugu mratibu, mna maoni gani kwa jamii, hasa hizi jamii zetu ambazo bado hazijaamka na masuala kama haya?
Maoni yangu kwa jamii, nimeleta igizo langu hili kwanza katika jamii, kama kuna vitendo au viko vitendo vya udhalilishaji ambao viko siri, nimelileta hili igizo kwamba siri ya nyumba moja.
Ndio.
Sio vizuri kumnyanyasa mtoto wa mwenzio, na wakati wewe pia ni mzazi unahitajika kuzaa.
Sawa sawa. Na unawaambiaje wazazi hasa ambao wanalea watoto kambo kama hawa ambao tunaona kwenye maigizo hapa na vitendo ambavyo wanaendelea navyo?
Nawaambia wale wanaoishi na watoto wa kambo, baadhi ya kina mama wanawatesa watoto na kuwachoma moto na kuwapiga mawaya,
Ndio.
Yani ya kupewa mahitaji ya kila ya kupewa malezi bora kama wanavyopewa watoto wengine.
Ya kupewa malezi bora kama wanavyopewa wengine, kwa sababu ni watoto kama watoto wengine ambao wapo katika jamii.
Ya kupewa malezi bora kama na watoto wengine wanavyopewa mahitaji yao mazuri, basi na watoto wetu wanahitajika kupewa malezi. Kama ni mzazi alivyoumia kumzaa mtoto wake, na yule anayemnyanyasa mamake pia aliumia.
Ndio. Anaumia. Sawa sawa.
Haifai kumnyanyasa mtoto wa mwenzio.
Sawa sawa.
Na pia naiarifu jamii katika zaidi katika hii shehia yetu ya Mkokotoni.
Ndio. Ndio.
Kwangu mimi mratibu wa shehia na baraza na wafundisha mpaka mambo yote yale ya udhalilishaji. Pindipo mtoto likimtokezea tu udhalilishaji, hata kama yuko porini, yuko wapi, basi pale pale akimbilie kwa usalama wake, aidha kituo cha polisi au nyumba iliyokuwa karibu na yeye alipo, kama ni hiyo nyumba ina maslahi yake yeye, akazime japo simu kuipigia serikali na kuja kumsaidia.
Karibu.
Namba 100 apige ije msaidie.
Sawa sawa. Na una hamasisha vipi watoto kama hao ambao tunaona wameingia kwenye maigizo, kwenye ngonjera, kwenye tenzi na vitu vingine? Vipi unawaambia watoto kama hawa wao kujitokeza katika shughuli hizi?
Wao kama wao ninavyowahamasisha, pindipo limetokezea tatizo la udhalilishaji, wamemkuta mtu amezalilishwa au mtoto amezalilishwa, waweze kumsaidia kwa haraka na kulifikisha pale panapohusika.
Ndio. Ndio.
Maana hata hivi juzi pia watoto wa baraza wametokewa na tukio kama hili, basi pale pale hawakulifikisha kwa mratibu wala kwa sheha, mbio alikimbilia kituo cha polisi na kwenda kutoa maelezo.
Vizuri.
Walinisaidia sana sana sana, na nilifurahi sana yale masomo niwasomesha, kumbe kweli wanayaelewa na wanazingatia na kuyafanyia kazi.
Ni kweli. Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, kama nilivyokuambia hapa nipo na mratibu kutoka Shehia Mkokotoni, mkoa wa Kaskazini Unguja, huku visiwani Zanzibar. Na hili tukio ambalo unaliona hapa ni tukio la kusherehekea miaka 11 katika kile cha uhamasishaji wa udhalilishaji wa kijinsia, kukemea kabisa vitendo hivyo visiendelee kuwepo. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, nakusihi kuwa nami katika vipindi vijavyo, na usiache kushare, kusubscribe na kulike katika mitandao ya kijamii, hasa kule YouTube. Ukienda pale ukiandika The Planet Media, basi utapata habari zote, ila zingine nyingi utazikuta hivyo. Hivyo asanteni na kwaherini.